Tunasoma Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28:1.
28 Kumbukumbu la Torati 1 nasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Mungu wako
Mungu wako
kwa bidii.
kwa bidii. Ina maana hapo sasa tunaambiwa ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako. Neno kusikia sauti ya Bwana ni neno kubwa sana katika maisha yetu. Baba yako anapokuambia mwanangu, ishi namna hii, mtu anaishi hivi. Sasa unasema eke hata hatai hivi ebio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivi ebio. Sasa huyo mtu anapokea baraka, anapokea laana. Baba yako anakushauri, mwanangu, ishi hivi. Angalia tunavyoishi sisi mpaka tumezeeka hivi. Tuliishi namna ya kuheshimu watu wakubwa, tuliishi namna ya kumheshimu Mungu, tuliishi namna ya kupendana, tunapendana, tunakuwa na upendo. Sasa wanasema hata hatai mwanangu. Baba yako anakuambia mwanangu, achana na hivyo, utakuja kupotea mapema. Hivi kuna mzazi anamshauri mtoto wake mabaya? Lakini wale ambao wasikilize wazazi wao kweli, mbingu wataiona? Hawataiona kwa sababu hawasikii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tushuke kwenye maandiko.
Mungu nasema sauti ya Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Baraka kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Sasa hapo tunaanza kuambiwa namna jinsi gani baraka uje kwa kusikia. Ina maana baraka uje kwa kusikia, ndipo Mungu anafungua milango ya baraka. Mungu aweze akafungua milango ya baraka ikiwa wewe hausikii sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunatajika tuishi kwa kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Mungu akikwambia mwanangu, usitembee hivi, sikiliza sauti nakwambia nini. Sikiliza Mungu anakuambia nini. Usije ukaingia kwenye ule mfumo wa ghadhabu. Tutaenda kwenye hasara ya kutokusikia. Tutaingia huko. Bado tuko kwenye baraka ya kusikia. Amen.
Amen. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya uso wa nini? Wa dunia. Kwa sababu unafanyaje? Unasikia, unatii lile Bwana analokuambia. Bwana asifiwe. Baraka huja kwa kusikia. Na ikiwa baraka hizi zote zitakujia, tushuke hapo. Baraka hizi zote zitakujia zinafanyaje?
2 inasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Na baraka hizi zote zitakujia. Asante. Baraka hizi zote zitakujia ikiwa umesikia sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana anapokuambia jambo, litii lile jambo. Bwana akikwambia achana na dhambi, tii sauti ya Bwana inakwambia nini? Duniani sisi wote ni wapitaji. Tuna nafsi, tuna damu, tuna mwili. Tunapoingia katika ardhi ni mifupa tu. Hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna nani wa namna hii. Sisi wote ni nini? Ni mavumbi katika mavumbi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu ana safari yake.
Unaweza ukashangaa, nimetoka leo kwenye mahubiri, nimeenda barabarani, nimegongwa na gari, safari yangu. Je, kama nimepitia katika kifungo hicho na sipo sawa na Mungu, je, nitauona ufalme? Siwezi nikauona ufalme, bali moto unanisubiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunaambiwa hapa na baraka hizi zote zitatujia. Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka gani tunaambiwa hapa?
Inaendelea inasema, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
Yaani tunaposema utabarikiwa mjini ni yani tuseme mjini kama hii inaitwa
Drummondville.
Drummondville. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani utabarikiwa Drummondville, Kwa sababu ya baraka. Yaani unaposimama Drummondville, yaani ni baraka. Kila mtu anasema yule anabarikiwa, yule anapokea baraka, yule anabarikiwa. Ina maana unatembea na alama ya baraka ndani ya uso wako. Unatembea na alama ya baraka. Watu wanakuona, wanakutazama, wanasema eti yule amebarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shuka na maandiko.
Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Utabarikiwa. Yo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwimbaji akasema, si mimi, si mimi ninasema hii, ni Bwana, ni Bwana anasema. Baraka hizi zitakujia kwa sababu umesikia sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa tumbo lako na uzao wako na maongeo ya nini? Ya nchi. Amen.
Amen.
Na ghala yako inabarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo baraka huja kwa kusikia. Baraka haiji kwa kutokusikia. Bwana asifiwe. Lazima usikie sauti ya Mungu. Tembelea ramani ya Mungu. Mungu anakuambia nini? Tembelea ramani ya nini? Ya Mungu. Mungu anakuambia nini? Namna gani unaweza ukaishi katika mfumo wa Kristo? Maana Biblia inasema kwamba nawajua walio wangu. Amen.
Amen.
Kwa nini maandiko yaseme hivyo? Na maana wale wanaomsikiliza, wale wanaomtii, wale wanaosikia sauti, wale ndio walio wake.
Amen.
Sisi tusikilize Mungu. Hakuna ambaye atakayedumu katika maisha haya. Miaka nenda miaka rudi. Wazee wanatoka kwa kuwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaenda anapanda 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 kwa miujiza. Ashakuwa mtu mzima.